Na sasa ninakaribia kumaliza, na kuna watu nitaambia wasimame, wasimame hapa. Na kwa wale wamekuja waheshimiwa saa hii, nilikuwa ninaeleza watu hawa wa biashara wafanye biashara na akili peke yake, wasitumie majini na uchawi na vitu vingine. Tena namba 2, tukasikizana Bwana wa Marwa ya kwamba wakipata pesa na wafanikiwe hawataongeza bibi, maana hiyo ndio imekula biashara zao. Wakati wako slimu hivi, bibi moja, wakinenepa wanaanza kutaka bibi zingine nyingi, na hiyo inaleta mkosi kwa maisha. Wanapata bibi aliye na mkosi, biashara yote inakwisha, na wanahakikisha umekufa, na kwa mazishi yako tunaaibika. Wadada wapya wakijitokeza na kusema na mimi nilikuwa wake, na mimi nilikuwa wake. Hivyo ndivyo nimeambia wafanye biashara, na hizo dhambi tumezitubu hapa katika jina la Yesu, na Mungu amesikia maombi yetu. Sasa jambo lile limebaki ni lile, Bwana Gavana, nilikuambia ukubali nimwagie barabara hii ya lami mafuta safely bila kushikwa na kali. Hii mafuta nimwage katika jina la Yesu, nitangaze vitu yote imemwaga mwagwa hapa kwa tauni hii ya kumaliza biashara za watu bidii. Lakini asubuhi ukikuja kwa duka yako unakuta damu imemwagwa. Kwa hivyo ni kusema mtu anataka uondoke. Ukikaa unaona powder imekuja imewekwa. Mwingine anakuta kichwa ya kuku, unashindwa. Tukifunga biashara ni kuku zinakuliwa hapo nje. Ni uchawi na tumeukataa katika jina la Yesu. Na wengine ni matatizo tu ya kunyongwa usiku. Unanyongwa nyongwa, unaamua kuacha biashara Nairobi, unaenda kufungua kule kijiji. Kumbe ni majini imeletwa. Tumeyakataa yote katika jina la Yesu, na tumesema hata watu wale wamekuja kwa hii mkutano, kama unatumia ilizi za mikono, unatumia uchawi, uachane naye. Tumebariki mji, utabarikiwa bila hizo vitu. Hakuna haja ya kwenda kwa mganga kuservice. You will be blessed in Jesus name. Hapa kati yetu tuko na watumishi wengi wa Bwana, tukiongozwa na Bishop wa Moyo yuko hapa, ametuibisha sana. Simama Bishop. Macharia, simama, nikikuita unasimama. Sasa ni wakati wa ibada hii kuimalizia malizia. Tuna Pastor Duncan Maina, tuna Reverend Charles Kimani, tuna Paul Njoroge wa Sitam, Pastor Gilbert Sang wa Fortress Ministry, Reverend Stephen Odhiambo wa ACK St. Gertrude Kasarani, Reverend Mike Kariuki, True Worship Church, Bishop Nabii Samuel, Aloti, Pastor Josephat Muhea wa Victor's Assembly, Reverend Pastor Paul asimame, Bishop Dr. Edward na wengine wale wako hapa sijataja na ni mapasta, msimame. Tuko na wachungaji wa CFF wengi hapa. Hiyo ndio baadhi ya wachungaji tumekuja pamoja. Tubariki mji wenu na hawa, na tubariki biashara zenu na hawa, na bila shaka Askofu Margaret Wanjiru yuko hapa na nimemtaja hapo mbele kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ningependa kabla sijamwaga hii mafuta, niko naye hapa, niko na kishupa cha mafuta hapa, kishupa kimejaa, na hiki kishupa chote kwa imani, mahali nitakimwaga kitashughulikia area yote ya Nairobi City. Na ijulikane ibada hii ilifanywa hapa ni ibada hatujawahi kufanya tangu independence, hatujawahi kufunga barabara hivi tukafanya ibada. Mungu wetu asikie maombi yetu. Mungu wetu asikie.